Wa mfano toka tumeanza safari, na mimi naamini unakuwa wa mfano kwa sababu ukisikia bodaboda maana yake ni kwamba wana uhakika wa kufanya kazi na kurejesha mikopo. Lakini nikastaajabu mkurugenzi, kama waliweza kukopa milioni 78 wakarejesha, kwa nini walipewa milioni 50 na sio zaidi ya milioni 78? Eti kwa nini?
Mwanzo mpango wa awali ilikuwa ni kutoa pikipiki 50, lakini tukawa tumetoa pikipiki 35 na tukaongeza pikipiki 20 ambayo ilitakiwa ihesabike kama mkopo wa kwanza, ambao sasa mkopo wa pili tunatakiwa tuongeze kiwango.
Shilingi ngapi?
Wana wanachama 65. Kwa maana mkopo wa pili tunalenga kutoa kulingana na idadi ya wanachama, kwa sababu wanakuwa
Utaanza kutoa lini? Yaani hapa twende moja kwa moja, hiki ni kituo. Si wanatoa hawa, si wanatoa? Si wanatoa na wanalipa, na sisi tunalalamika. Na Mheshimiwa Rais jana ameelekeza mikopo mingi inayokwenda kwa vikundi sasa anataka ipitie benki, na watu kama hawa mkopo ule hata ukiwapitishia benki, kwa sababu utakuwa na masharti yale yale, hautawakwaza kulipa kwa sababu wana uhakika kutokana na kazi wanayoifanya, si ndio? Kwa hiyo sasa nataka nijue mwenyekiti, mko tayari kuendelea kukopa zaidi au mmeishia pale? Kwa sababu tunaamini wanataka wapate watu wengi zaidi na wanachama wengi zaidi wajiunge, vijana wawe wengi zaidi. Kila baada ya mwaka au miezi 9 kila mtu amiliki bodaboda yake mwenyewe, alafu chama kiendelee kusajili na wao waanze kuajiri watu wengine. Ndio maana hasa ya hii mikopo. Kwa ndio maana tunaposema kwamba tukiona kundi la vijana linalojielewa, kundi la vijana ambalo liko tayari kuwa mfano kwa vijana wengine wengi, sisi tunafarijika, na ndio maana tunasisitiza kundi hili ni la kulilea na kulitazama kama kundi la mfano kwa mkoa wa Rukwa. Na kwa sababu ni ukweli usiofichika, bodaboda ni ajira, tena ni ajira ya msingi na ya maana ambayo inawasaidia vijana kujipatia kipato na kuendesha familia. Commitment yako mbele ya kundi hili, mbele ya kamati ya bunge, mbele ya naibu katibu mkuu TAMISEMI, mbele ya kaimu RAS mkoa, lakini mwenyekiti na mstahiki meya wa manispaa hii, tunataka kufahamu unapokea maelekezo haya na kuyafanyia kazi, na sisi tupate kwenye fedha zilizobaki kwa mwaka huu kabla ya tarehe 30, zile ambazo ni za vijana, kabla ya tarehe 30 Juni, utuambie hiyo hatua ya kuelekea bodaboda 100 utaianza kwa kiasi gani? Maana huna vikundi vya kuwapa hela wewe.
Bajeti ya mwaka huu 22/23 nimewasiliana na wenzangu, zimebaki milioni 86 kwa ajili ya vijana. Niahidi mbele ya kamati yako na viongozi wangu kwamba hizo milioni 86 zote tutazitoa kwa kikundi hili, zinazobaki tutaweka kwenye bajeti ya mwaka unaokuja na kama zitatosha tutamalizia, lakini.